Hii ni Kiki TV, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kiki TV, bila kusahau jina langu naitwa Dizo Dizompa. Nasema tena, kama huja subscribe chaneli yetu ya Kiki TV, ningependa usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Kiki TV. Je, unajua kuwa ukoloni mamboleo sasa unaenda kuisha? Je, unajua kwamba Tanzania ndo nchi pekee inatoa mashujaa? Kaa nami Dizo Dizompa nikuambie, Tanzania tumepata mwanamama mwenye ujasiri, mwanamama ambaye sasa amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Huyu tunaweza kumwita Vladimir Spika wa Bunge Tulia Ackson, nikimaanisha kama Putin, mama Putin mwanamke, unaweza ukamwita Vladimir Tulia Ackson. Basi mtazamaji na msikilizaji wa Kiki TV, kuna mjadala uliotokea kwenye mkutano wa wabunge duniani. Mama yetu, dada yetu, shangazi yetu, anti yetu, mwanamama aliyezaliwa katika viunga vya Mbeya, Tulia Ackson. Miezi kadhaa iliyopita ilitolewa barua kwa rais wa wabunge duniani aweze kutembelea nchi kadhaa ikiwemo Urusi, ikiwemo rais wa wabunge mama yetu anayetokea nchini Tanzania, spika wa bunge Vladimir Tulia Ackson. Mnaweza kumuita hivyo kutokana anafananishwa na Vladimir Putin wa Urusi. Barua hiyo ilikuwa ikimuhitaji rais wa wabunge duniani Tulia Ackson aweze kutembelea. Barua hiyo ilitumiwa nchi kadhaa ikiwemo Ukraine. Ukraine walipotakiwa kutembelewa na mama yetu Tulia Ackson, walipangua ya kwamba Zelensky atakuwa yuko Marekani kwenye kikao na NATO. Bwana we, naitwa Dizo Dizompa, mama yetu alivyowapendi mbambamba, rais wa wabunge akasema usinitanie wewe. Oya we Putin upo? Rais hapa Vladimir Speaker Tulia Ackson, nataka kuja Urusi kutembea mwanangu. Putin akasema ala, dada yangu madame kutoka Dodoma, makao makuu Tanzania, unataka kuja dada yake Magufuli, unakaribishwa sana bwana we. Vladimir Speaker Tulia Ackson akaenda kuonana na Vladimir Putin nchini Urusi.
Thank you so much, Your Excellency, for creating time to also come address us in this very important conference, but also creating time for the two of us to meet today.
Благодарю, господин президент, за то, что нашли время обратиться к нам на этой важной конференции. И спасибо, что нашли время для двусторонней встречи.
And I'm grateful for the invitation that I received from Right Honorable Speaker.
Я очень благодарна вам за приглашение, которое поступило от председателей.
So I am happy to be here. We have been very well received, so we appreciate that.
И меня очень хорошо принимают, мы это ценим.
And like you said, my coming here underscores the fact that as a leader of the parliamentary network of the world, and BRICS being part of it, because BRICS attracts 10 member countries, and so are the 10 member parliaments, and some of them have two chambers.
Как вы сказали, мое присутствие здесь связано с тем, что мы представляем парламентские объединения мира, и БРИКС — это часть такой системы. В БРИКСе 10 стран, участников, 10 парламентов, соответственно, в некоторых из этих двух странах две палаты парламентов.
So I have come to show solidarity and support for them as their leader.
Я таким образом выражаю солидарность с ними и одновременно отражаю идеалы МПС, Которые также созвучны идеалам БРИКС, и будем стремиться к их реализации на двусторонней основе с госпожой председателем.
But on the other hand, the ideals of IPU goes well with the ideals of BRICS. And so we will be Working together towards that. And I had a bilateral with Madam Speaker, and we have talked about the relationship between BRICS and IPU, but also the relationship between our two parliaments, the Parliament of the United Republic of Tanzania and also the Parliament of Russia.
Мы обсуждали отношения между БРИКС и МПС, и также отношения между двумя парламентами наших стран, Танзании и парламентом России.
So that said, IPU as a multilateral organization, we pride ourselves into having been there for 135 years.
С учетом сказанного, хочу сказать, что МПС — это многосторонняя структура. Мы гордимся тем, что существуем более 130 лет, и из этого
And out of those, Russia has been part of it for 118 years, which is not a small number of years.
периода Россия часть нас 118 лет.
It's a long time.
Можете себе представить такой отрезок времени.
And also, I would like to extend the appreciation of the IPU generally, because Russia has been a very active member since its joining of the IPU.
Хочу также выразить признательность МПС в целом, потому что Россия активно участвовала в работе организации с момента присоединения, и мы сотрудничаем по всем направлениям, где работает МПС.
And so we have been working together in all the areas that IPU works on. One of the areas that we have been working together is the area of parliamentary diplomacy.
Одно из таких направлений, где мы сотрудничаем, это направление парламентской дипломатии.
And of course, IPU puts greater emphasis on the issue of parliamentary dialogue.
МПС придает большое значение вопросу парламентского диалога.
And in this dialogue, because it brings together more than 46,000 members of parliament, and we use dialogue to bring on board the issues of interest to different countries.
В рамках этого диалога, потому что в этом диалоге мы принимают участие более 46 тысяч членов парламента. Диалог используется для того, чтобы обсуждать интересующие все страны вопросы.
And we also use principles of respect for each other.
Кроме того, используем принцип уважения в отношении друг друга, в отношении каждого человека, в отношении каждого члена парламента.
So each person or each parliamentarian, if they're given the floor, they have to respect each other.
Если им дают возможность высказаться, они уважают друг друга.
But also, we create a platform where we can sit together and be able to talk about the issues of interest to our own countries, because as parliamentarians, we are responsible for advising our governments.
Но таким образом мы создаем площадку, где мы можем договориться, где мы можем обсудить вопросы, которые интересуют наши собственные страны. Мы, как парламентарии, отвечаем за консультирование своих правительств и одновременно мы несем ответственность за контроль работы наших правительств.
At the same time, we are also responsible for overseeing the works of our governments. So we advise and we also oversee.
Мы даем рекомендации и выступаем надзорным органом.
Now, in all these roles that we play, we would like to see the IPU,
Кроме того, мы хотели бы, чтобы МПС
giving room, being fair to every member country, but also member parliament.
дала возможность каждому члену, каждой стране члену и каждому члену парламента
In this respect, Mr. President, as head of the IPU, I understand
участвовать в его работе. В этой связи, господин президент, я как глава МПС понимаю,
there are lots of conflicts that are happening in the world, and I have been able to visit a few of those places.
существует много конфликтов в мире, и я бывал в таких местах
And it's because in the course of this year, one of the themes that we have
в течение этого года.
Hivyo basi wabunge wa dunia wakamaki wengi wako upande wa NATO bila kujua mama yetu dada yetu ni msomi, msomi hatari. Naitwa Dizo Dizompa. Nakwambiaje bwana we, mama yetu akamuundia tume ya kutaka kumdisappoint wabunge zaidi ya 1000. Nasemaje? Wabunge zaidi ya 1000. Mama yetu dada yetu spika wa Tanzania, makao makuu Dodoma, yani Idodomia, akawapiga za uso kuambia si mligoma, mlitaka nifanaje? Alafu msinichukulie poa kwa kuwa mimi mwanamke wewe. Kama hamjui, mi natoka Mbeya, Tukuyu, tunakula mbaraga mabifu. Kwa hiyo hatutishwagi na rangi za wazungu wewe. Sisi hatuogopi vizungu kwa sababu naitwa Dizo Dizompa. Cha kushangaza wabunge wote, mtazamaji wa Kiki TV, wakabaki midomo wazi, amewapiga za uso. Nani kama Tulia? Ni nani wa kumfikia Tulia duniani? E bana we, kwanza ukimuona Tulia ni komando wa makomando. Yani unaposema komando Tulia Ackson lazima uanze kusema anaitwa Vladimir Tulia Ackson, mdogo wake na Vladimir Putin. Hii ni Kiki TV. Kama ulikuwa huja subscribe, endelea kucomment unaonaje habari zetu na unaenjoy vipi kutoka kwa Dizo Dizompa. Hizi ni habari zilizotufikia leo ambazo zina trendi mtandaoni. Usisahau kusubscribe channel yetu, kwa maana tunaleta burudani juu ya burudani. Yes.
Tuko pamoja. Je, unajua kwamba kikao cha Putin na Tulia Ackson kilizungumziwa nini? Nitakuletea part 2 ya kikao cha Vladimir Tulia Ackson kutoka Dodoma, Tanzania, alafu rais wa wabunge duniani tumpe saruti Madame Tulia Ackson. Naitwa Dizo Dizombe Dizombe.